Daraja A, leseni ambayo itakuruhusu kuendesha vyombo vya moto vyote vya magurudumu mawili ama matatu. Hivi vyombo vitaendeshwa kwa daraja A. Lakini kuendelea na daraja B1 kwa magari ya private ambayo yana uwezo wa kuchukua abiria chini ya abiria 7, lakini kwa daraja B magari ya binafsi ambayo yana uwezo wa kuchukua abiria zaidi ya 7. Lakini daraja D1 lina daraja la magari ya biashara madogo ambayo yana uwezo wa kuchukua abiria chini ya abiria 7. Mfano kama hizi Alphard au Noah zikiwa za kibiashara, maana yake unatakiwa uwe na daraja D1 au na zaidi ya D1. Zaidi ya D1 maana yake daraja D. Lakini daraja D ni gari, ni leseni daraja ambalo linakuruhusu kuendesha gari za abiria zenye uwezo wa kuchukua abiria kuanzia 7 kuendea mbele. Maana yake hata haya mabasi, madaladala hizi zote zinatakiwa ziendeshwe na leseni, dereva awe na leseni ya daraja D. Lakini kuna daraja C1. C1 ni magari ya mizigo ambayo yana uwezo wa kuchukua mizigo tani 3.5 au kushuka chini. Kwa dereva wa gari ya mizigo ambaye gari lake ni la tani 3 au kushuka chini anatakiwa awe na angalau daraja C1. Lakini daraja C ni magari makubwa ya mizigo, yale magari makubwa, mafuso ya michanga nini, unatakiwa na dereva uwe na daraja C. Lakini vile vile kuna daraja moja ambalo kiufupi halifundishwi, no, kuna daraja E. Daraja E ni magari yale ya kilimo. Madaraja ya daraja E magari ya kilimo, mfano matrekta yale yanatakiwa na daraja E. Sasa muunganiko wa madaraja yote haya ndio yazungumza kuanzia M, A, B1, B, D1, D, C pamoja na E. Ukishapata madaraja yote haya, basi mamlaka inaweza ikakuwekea daraja G, maana yake ya kuwa wewe sasa ni general. Na daraja hili mara nyingi wanawekewa wale wakufunzi ambao wamo kunako vyuo vya udereva mara nyingi, lakini hata abiria wa kawaida, hata mtu wa kawaida anaweza akawekewa kama atakuwa ameshaweza kuwa na madaraja yote haya. Maana yake kuwa si kama hakuna chuo kinachosema mimi nafundisha daraja G, lakini daraja G linakuja muunganiko wa klasi zile zote zinazokuendesha kuendesha vyombo vya moto barabarani. Maana yake G kwa maana ya general, maana yake sasa kwa daraja hili utaruhusiwa kuendesha vyombo vyote barabarani. Sasa lengo la mada yetu ya leo ni kifungu hichi kinasema kuwa ni kosa kwa mujibu wa sheria mtu yoyote kuendesha chombo cha moto barabarani kama atakuwa hana leseni ya udereva inayomruhusu kuendesha hicho chombo. Mfano, kama unaendesha pikipiki, manake kuna leseni yako lazima kuwe kuna daraja linalokuruhusu kuendesha pikipiki ambayo itakuwa ni A. Sasa kama una daraja la kuendesha gari B1 lakini ya pikipiki huna, hapo utakuwa umetenda kosa kwa mujibu wa sheria hii. Lakini kifungu na mabano mbili, kifungu hichi hichi para ya pili inasema kuwa mmiliki wa chombo au msimamizi wa chombo
Ndio. Yaani hapo yule mtu ambaye yeye sio anayekitumia kile chombo, ndio.
haendeshi haendeshi.
Lakini amekimiliki akampa yule ambaye
Dathwaiba umenunua we gari zako tatu, lakini umempa kijana ambaye hana leseni.
Ndio.
Kifungu hichi kinaeleza kuwa itakuwa ni kosa kwa mmiliki wa chombo cha moto au msimamizi wa chombo cha moto kuruhusu chombo hicho kuendeshwa na mtu ambaye hana leseni ya udereva. Kwa hiyo kama utaruhusu mtu aendeshe chombo, mtu huyu akiwa hana leseni ya udereva, manake wewe uloruhusu itakuwa umetenda kosa kwa mujibu wa kifungu hichi ninachokizungumza. Sasa hapa haitajalisha kama ulikuwemo ndani ya hiyo gari au ndani ulikuwa umepakiwa pikipiki.
Au kama ama wakati wa ajali ulikuwa upo naye ama haupo naye.
Na hii si lazima kwenye ajali.
Mm.
Hata katika mazoezi ya kawaida, ukisimamishwa au ukikamatwa, kuna operation zetu za kawaida, ukimkamata mtu hana leseni, akithibitisha kama chombo hichi ni cha mtu A, na mtu A tukimwita akithibitisha kama kweli chombo hichi ni changu, basi huyu mtu A pamoja na huyu dereva wake tunawachanganya kunako hati ya mashtaka, tunawapeleka mahakamani, wote watakuwa ni watenda kosa. Ukiwa unajifundisha chombo cha moto chochote, Kihalali manake wewe utakuwa una leseni ya kujifundishia, maarufu tunaita lena driving permit. Wewe utakuwa una lena. Kwa hiyo kama utakuwa na lena, wewe utakuwa unahesabika pale ni dereva mwanafunzi. Na mara nyingi ikitokea kitendo kama hichi, manake ndani ya lile gari kutakuwa kuna mwalimu ambaye ana hati ya kisheria inayomtambulisha kama yeye ni mwalimu wa somo la udereva, atakuwa yumo kunako lile gari, na anatakiwa kama gari ni na right hand, manake dereva ile dereva mwalimu atakuwa yupo kushoto ya dereva, kiti cha mbele.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Kwa hiyo pale lile gari itakuwa liko kwenye uangalizi wa mwalimu, na ndio maana gari zinazofundishiwa wanafunzi zile zina tofauti system yake na gari za kawaida. Zile zina ile pedal za breki mbili. Huyu mwalimu alokaa huku naye ana breki yake. Akiona huku unavyokwenda sivyo, yeye anasimamisha hilo gari kwa sababu ndio jukumu lake kuhakikisha kuwa anakufundisha, lakini unakuwa salama na watumiaji wengine wanakuwa salama.
Ndiyo.
Kwa hiyo wale wakikaa mule ndani, waliokuwemo mule ndani wanakuwa wana learner driving permit, na mwalimu wao anakuwa na driving instructor. Kwa hiyo waliokaa mule wote wale wanakuwa ni wanafunzi na mwalimu wao anakuwepo pale. Itakuwa ni kosa kama gari hili litakuwa lina wanafunzi watupu kama mwalimu itakuwa hayupo. Sheria iko wazi. Sheria inasema kama utakuwa huna leseni, manake ukipatikana na hilo kosa upelekwe mahakamani bila ya kujali kama mtoto au mtu mzima. Sasa labda tujiulize swali, labda huyu mtoto pengine ana miaka 14 au 15 labda. Katika hali ya kawaida si rahisi sana kuwa ana pesa za kwenda kununua today, lakini itakuwa wazazi au walezi walimnunulia. Ni jambo jema. Sasa kununua today kwa mtoto ni jambo jema la kwanza hilo, lakini kumfundisha huyu umahiri katika barabara ni kitu cha msingi sana. Usipomfundisha manake bado mapenzi yako hayajakaa sawa sawa, ya kuwa nishamtafutia chombo huyu, nampenda sana mwanangu wa mwanzo huyu. Hapana, mpeleke kwanza akajifunze huyu dereva, kwa sababu utapompeleka akajifunza udereva huyu utakuwa ushamsaidia yeye, lakini ushasaidia jamii nyingine. Kwa hiyo kama atakuwa anaendesha bila ya kujali mtoto mdogo au mtu mzima, ukiendesha chombo kama huna leseni, manake hili litakuwa ni kosa. Na utaratibu wa watoto uko wazi, zipo mahakama za juvenile, tunawapeleka kwenye mahakama ya watoto, watatizama huko mahakimu, waendesha mashtaka, tutafanya nini, lakini litakuwa ni kosa. Itakuwa ni kosa. Lakini kama hichi chombo kitakuwa kinamilikiwa na mzazi au mlezi, manake kifungu kile kile, huyo mzazi au mlezi naye anaingia hatiani. Huyu mtoto atakuwa hana sifa ya kuwa ana uwezo kumiliki hichi chombo, labda pengine kwa mikataba na nini, lakini atakuwa amenunuliwa, babake kanunua vizuri, kampa mwanawe aende skuli, lakini ukishanunua basi mpeleke akasome somo dereva. Na hapa ndio maana nikasema ni sehemu nzuri ya kuanzia kwanza kwenye jamii. Haya yanatendeka kunako jamii.
Ndiyo.
Jamii sisi ndo tunafanya hivi vitu. Sasa kabla hujasema polisi wanafanya nini au serikali inafanya nini, jiulize kwanza mimi nafanya nini. La kwanza hilo. Nafikiri tukianzia hapo tutakuwa tumeanzia sehemu nzuri kabisa na sehemu salama. Utaratibu wa lena uko wazi. Dereva mwanafunzi tangu siku ya kwanza alipokata hiyo lena, alipokabidhiwa kama akitambuliwa sasa wewe ni dereva mwanafunzi, itamchukua mwezi mmoja akiwa yupo chuoni anajifunza huo udereva wake. Basi ndani baada ya mwezi mmoja ana nafasi ya kwenda kufanya mitihani ya nadharia, na akifaulu atakwenda kufanya mitihani ya vitendo. Akifaulu basi atakabidhiwa ile certificate of competence, kama sasa huyu dereva huyu ametimia, atapata leseni yake dereva. Huo utaratibu uko wazi. Kwa hiyo lena unatakiwa ukae ndani ya mwezi mmoja au zaidi ya mwezi mmoja, yani baada ya mwezi mmoja unaruhusiwa kwenda kufanya mitihani.
Ndiyo.
Hasa kurenew ile lena utakaa nayo kwa miezi mitatu, baada ya miezi mitatu ita expire.
Mm. Ndiyo.
Iki expire unakwenda kurenew tena ile ile, inaongezwa muda pale nyuma, ipo eneo la kufanya hivyo, nalo utakaa nalo tena kwa miezi mitatu.
Mm.
Kama bado chuoni mambo hajakaa sawa, umefanya mitihani umefeli, manake utakwenda kurenew tena ile, una nafasi ya kurenew kwa mara tatu, manake itakuwa kwa miezi mitatu mitatu.
Mm. Kwa mara tatu.
Hapo utakuwa umeshatumia miezi 9.
Ndiyo. Miezi 9.
Baada ya hapo lena ile itakufa kabisa. Kama itakuwa bado, manake itakuwa utafuta lena nyingine au na vitu utaratibu mwingine lakini ile lena itarenyeliwa kwa mikupuo mitatu yenye miezi mitatu mitatu.
Mm. Ndiyo.
Lakini tangu utapopata lena siku ya kwanza, ukimaliza siku 30 au mwezi mmoja, Una nafasi ya kwenda kufanya mitihani ya nadharia na mitihani ya vitendo kutokea kunako chuo ulichokuwa unajifunzia. Manake hapa ni lazima uwe umejiunga kwenye chuo. Chuo kitakusimamia, kitakufunza. Baada ya mwezi kama akikuona wewe uko sawa, mambo yamekaa vizuri na udereva wako umekaa sawa, wana nafasi ya kukupeleka kwenda kufanya mitihani ya nadharia. Na ukifaulu pale kuna mitihani ya nadharia, na unakwenda kuna mitihani ya vitendo. Kwa hiyo ni mara tatu kwenda kurenew lena. Sasa sheria yetu hapa imetambua kuwa kutakuwa kuna leseni ambazo zitatolewa nje ya Zanzibar. Yaani hizo zitakuwa zinatambulika kwanza. Lakini leseni hizi mwenye leseni hii sasa anatakiwa afike mamlaka ya usafiri na usalama barabarani. Nasema leseni yoyote ambayo itakuwa imetolewa nje ya Zanzibar, huyu mwenye leseni kabla hajatumia barabara hapa Zanzibar, sheria inamwelekeza afike mamlaka ya usafiri na usalama barabarani kwanza. Pale atakwenda kwanza atakwenda kusajiliwa kama dereva yupo hapa, itatambuliwa leseni yake. Je, hii ni leseni halali kutoka hiyo nchi au vipi? Lakini na madaraja yake sasa, manake atakuwa atapangiwa sasa hapa madaraja ya kuendesha vyombo kulingana na madaraja ya hapa. Madaraja hata hapa sisi leseni zetu Zanzibar, leseni ya bara pia tofautiana. Haya madaraja tukiyatizama, kule zetu wana A, A1, A2, A3, hapa tuna A2 moja basi. Klasi C ya hapa unaendesha gari la mizigo, klasi C bara unaendesha gari la abiria. Unaona? Kwa hiyo utaratibu wa kisheria unakutaka kwanza ufike mamlaka. Mamlaka watakwenda kukagua leseni yako kwanza, wakijiridhisha kama hii ni leseni halali, na wakiona kama kuna haja kukufanyia testing kwa hizo daraja ambazo unazo, hawazuiliwi kufanya hivyo, watafanya hivyo. Wakiona kama umefuzu hiyo mitihani, manake watakupa leseni, na si kwa bara tu, hata kama umetoka Italy, wapo wageni wanakuja leseni zao, lakini pengine anakuwa hapa, pengine anakaa kwa siku nyingi, anaomba leseni ya hapa, anakwenda pale, anafanyiwa mchakato, basi anapata leseni ya hapa. Kwa hiyo dereva yote ambaye atakuwa ana leseni nje ya Zanzibar anatakiwa afike mamlaka ya usafiri na usalama barabarani pale Mwanakwerekwe, pale atakutana na watendaji, basi watampa maelekezo vipi ataweza kutumia barabara hapa, ama kwa kumpa pamiti ya kuendesha hapa, ama kama atakuwa kuna haja ya kumpa leseni hapa, maana atampa leseni. Wito wangu kwa jamii kuwa tufate sheria na kanuni. Kama tumemiliki vyombo, basi tuhakikishe na hawa wanaendesha hivi vyombo wana leseni za kuendesha kwanza, wana leseni kitu kimoja, lakini cha pili wawe wanafata sheria na taratibu za barabara. Hizi ajali tunazozungumza, kama hakuna mtumiaji wa barabara ambaye atafanya kosa, basi mimi naweza kukwambia kwa mwaka mzima naweza kupata ajali moja ama mbili, kwa sababu ili ajali itokee barabarani lazima mtumiaji mmoja barabara akiuke sheria, ndio atatoka upande wake atakwenda kumfuata mtu mwingine, au atakwenda kwa overspeed na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo lazima jamii tuchukue hatua za kuzuia ajali za barabarani. Naamini tukifanya, tukishirikiana vizuri, hili linawezekana.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.